Asumani.
Wewe. Nenda kajiandae uende tuition. Naomba simu yangu. Nipe.
Na mimi shemu akija mwambie anunulie ya kwangu.
Mwambie ndugu yangu na shemeji umepata. Uombe jingine.
Ndio mchezo gani huo? Afu wewe mzulumishi, sio subiri hao. Wewe mfunga hivyo hivyo huyo. Kwa nasi niandike. Eti nisome. Akija Kasibadi achukua daftari nasoma. Yo! Manchester!
Kumbe mataira wapo wengi eh?
Mama Janeti, shikamoo.
Marahaba. Wewe. Janeti yuko wapi?
Dajana toka ulivyoondoka naye hajarudi.
Na babake?
Baba naye katoka hata hayupo.
Eh? Mungu wangu, Janeti ndio kishaenda kutumia hela zangu.
Mama, kwani kuna nini? Mbona hivyo?
Janeti kaniibia 350,000. Kaondoka nazo. Na huko alikoenda ameshaitumia.
Ah, jamani Dajane, jamani nyie.
Zangu mimi jamani.
Jamani mzee Doni. Baba mzee Doni mimi jamani. Katoka kunipangisha jana amenipokea vizuri ule baba. Leo atanipokea nani mimi? Mzee Doni jamani baba. We mzee Doni we.
Wewe. Mume wangu mimi hajafa, mume wangu hajafa.
Kumbe
Mume wangu Zedoni hajafa.
nilijua mzee Doni amefariki.
We. Tena uishie hapo hapo ukome tu. Tena samahani. Usiniletee habari za kijinga jinga, umesikia? Hajafa mimi mzazi mwenzangu. He. Wewe. Akija Janeti hapa, mwambie alete hela zangu. Asipoleta nitamkosea radhi. Sawa? Nakupa ujumbe huo na wewe mwambie.
Nyamaza. Basi nyamaza.
Ananisemeza mnafanya nini?
Nyamaza.
Huyu hanipendi.
Nyamaza.
Nakuja kumwambia Kasumani mimi.
Basi. Nyamaza basi, nyamaza na wewe. Kwani mlikuwa mnalia nini? Mlikuwa mnalia nini?
Eti Janeti kaiba hela za mama yake.
Kaa jinga, mimi jua mzee Doni kafa.
Kasumani nakuja kumwambia.
Dada, hata kama ukilia haisaidii chochote kile.
Tumeshapewa maagizo, lazima tuyatimize.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Mimi na wewe ni dada na kaka. Tunawezaje kwenda kufanya ule uchafu? Eh? Hivi unahisi kwa huu ujinga tutakaokwenda kufanya tutaweza kumuini Asumani? Sikiza nikwambie mdogo wangu. Kuna muda mwingine sio kila tunachoambiwa tukifanye. Ule ni udhalilishaji. Au wewe mdogo wangu unachukulia ni easy? Simple. Yaani nawezaje? Nawezaje kukutolea nguo mimi? Eh? Mimi ni mbadala wa mama. Leo mama yupo duniani, mimi ndo nasimama kama mamako. Leo unaniingia mapajani. Kisa kutimiza tu vitu. Ah.
Dada, lakini mjomba ndo ameshasema lazima tutii, haina budi.
Hivi wewe nikuulize swali. Imetokea nimeshika ujauzito. Huyo mtoto atatuita nani? Utamtizama kwa jicho lipi yule mtoto? Yote ili kumfurahisha tu mjomba. Tuweze kufanikisha kwa Asumani. Eh? Huu ni ushetani, hakuna kingine ambacho mimi nakiona mbele yangu.
Pamela, nisikize kwa makini. Maji ukishavulia nguo, shati yaoge. Sasa mimi na wewe imeshatokea hivi, lazima tufanye kinachotakiwa. Sijui umenielewa. Kitu kingine, usisahau kuwa tukifanya hivi lazima tutamwangamiza Asumani, lakini tusipofanya Asumani ataendelea kututesa. Kwa hiyo chaguo ni lako, tuendelee kuteseka au tufanye ili tumwangamize Asumani.
Asumani, katika hili nalokwenda kulifanya, na kweli utalilipa. Utalilipa. Iwe mchana, iwe usiku, utalilipa na kuhakikishia. Na kutoa utu wangu.
Simama ka, simama ka, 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 simama ka. We Jaki, namwambia Shadida aje kutoa hiyo, unachora matatu kudadadeki, we mtoto wa kike Jacqueline, alafu unavaa masuruali. Shadida akija namwambia mpate Shadela. Shadida.
Kelele bwana Bajaki. Ah. Mganga. Hapo hapo uingie. Juzi umekuja ukifanya kitu gani hapa?
We mama, mimi siongee mara mbili.
Juzi umekuja kuvina vina tu hapa. Hujafanya cha maana chochote. Leo umejileta tena. Hamna kuingia mganga, uingie.
Nimekuja kutibua, nimekuja kutibua, nimekuja kutibua.
Mama dereva bakwetu. Wewe niache wewe. Mganga, wewe niache. Niache.
Dashadida.
Mdogo wangu, mdogo wangu.
Tuondoke.
Sitokubali kuzipoteza nguvu zangu za kiganga. Niko tayari kulala na kaka yangu. Zikirudi, zikirudi. Asumani, utanieleza kwa nini kanga anatagia polini na si nyumbani kama kuku.
Unajifanya msomi mwenyewe, uko bize kabisa kujisomea. Tafikiri msomi kweli vile. Ah, basi tuachane na hayo. Salaima, wewe kwa vyovyote utakuwa unajua dada yako Janet yuko wapi.
Mzee Dono ushaanza.
Wewe jilizelize tu, lakini mimi nataka unipeleke wapi alipo Janet. Uwe unapajua, uwe upajui, kazi hiyo utabidi uifanye tu. Yaani mimi kwanza nashangaa yule mtoto. Yule mtoto yule kweli, mtoto yule wa kwangu yule kweli. Jamani, wewe mtu tunajua kabisa mtoto mzuri kama yule, uliotoka kwenye mgongo wa mzee Don King, unaanzaje kurubuniwa na mwanamume kijingajinga tu? Sijui huyo mwanamume anampa nini, sijui cha maana. Basi usikute anampa pipi bomu tu, anamdanganya danganya hivi. Wewe mwanamke, wewe ndio upewe pesa na mwanamume, unaanzaje wewe kwenda kuiba? Anaiba pesa ndo anapeleka kwa mwanamume. Akili hiyo?
Alafu baba, mama kijana alivyokuja hapa akanikuta hapa akanisongola misingi, akanambia mtoto gani mbaya hata ueleweki. Nadi huyo mpangaji naye akanifanya hivyo hivyo.
Unasemaje? Sasa kwa nini mimi hujaniambia?
Ndoto unanisema tu baba.
Oh.
Baba, mimi nataka unirudishie kodi yangu nihame.
Uhame? Sababu gani? Nini nimekuuzi nini mamangu mpaka unataka uhame kwenye nyumba kama hii?
Wewe nyumba ina majini, watu wanayayuka mchana kweupe. Mimi mwenzangu hapana, siwezi. Siwezi kabisa.
Mama, ilikuwa inatakiwa wewe ufurahi useme asante Mungu, kwa sababu wewe sasa hivi uko sehemu salama. Yaani nyumba hii hapa unavyoona vile Asumani Kibaka yale mambo yake, yaani hayo ndo ulinzi wa nyumba hii. Sasa wewe baada ya ushukuru unataka tena urudishiwe pesa yako? Hey. Sasa bana, mimi sina maneno mengi. Pesa ya kukurudishia mimi sina. Utaamua uendelee kukaa mpaka kodi yako ya miezi 6 iishe, au uondoke uache pesa yako. It's up to you.
Hivi baba, wewe umesikia wapi? Mtu anahamia jana leo aondoke ache kodi ya miezi 6. Wewe ni kama vyuma vimekaza hivi.
Hey, hey. Ndo utajua sasa hapa kwa mzee Don King. Ndo utayaona hapa.
Mimi baba namfuata Majosi. Maana wewe si ndo dadangu amenielekeza kwako. Naenda huko.
Sasa baba, kitu gani ambacho unataka kumpa hela yake? Si umpe tu aame. Kwanza watu bana bana tu.
Sasa wewe ulikuwa naye hapo hapo sasa hivi ndio ungeanza pale pale unge shilingi. Na umenielewa? Lakini tunaenda kumtafuta Janet. Na kama wewe ukinipiga chenga mimi nitamtafuta nyumba hadi nyumba mpaka nimpate. Shwaini yule. Hawezi kunibabaisha mimi.
Wewe
Tena. Hapa Mela. Raundi 4.
hivyo kwani waga ni mvivu vivu kwa kila kitu? Unajua masharti, tena ni masharti ya mjomba. Ni siku 7 kutwa mara 7. Kwa hiyo usijisaulishe.
Nimechoka.
Umechoka eh? Mara 4 tu umechoka. Siku ya kwanza. Wewe si ndio ulikuwa wa kwanza kushauri hapa? Wewe si ndio unazitaka nguvu zaidi za Asumani, umuini, si ndio? Eh? Kwa hiyo sasa umeanza kukaidi yale maagizo ya mjomba, si ndio?
Aku.
Muda ule ilikuwa Pamela, Pamela. Sasa hivi Pamela amekubali, unaanza kuzingua, si ndio?
Sawa hata kama, lakini hata kama ndo masharti. Sio hivyo bwana.
Wewe. Tumetoka kwenye nusu, tunahitaji kukamilisha na kuhitaji ndani. Ni mara 3 tu na sio nyingi.
Kiukweli haya mengine mimi sio alonileta. Dhumuni langu mimi nimefuata dawa tu kwa ajili ya mambo yangu ya biashara na nini kuweza kunizindika ili vitu vyangu viende visikwame kwame, yani ukweli ndio huo.
Bwana mkubwa.
Naam.
Huduma haipatikani mpaka ndani ya siku 7.
Sasa huduma haipatikani mpaka ndani ya siku 7 ndugu zangu. Hata kama ni kweli ndio mgonjwa anaumwa, siku 2 3 anaweza kumaliza mpaka siku 7 jamani. Ndugu zangu, hebu jaribuni hata kuwa na huruma eh. Mimi nimetoka huko kweli na kuja hapa nipate dawa, mnaniambia siku 7. Ah jamani, hata kama kweli angekuwa ndio mgonjwa, hata hizo siku 3 2 anamaliza. Si anakufa jamani? Eh? Hebu kuweni na huruma basi.
Sawa. Hakuna kilichoharibika. Nitakuelekeza sehemu uende. Na mimi utapata huduma nzuri hata kuliko hapa.
Kwa hiyo hapa siwezi kupata huduma mna maana.
Umekwisha ambiwa baada ya siku 7. Kwa unataka kutuingilia pia?
Basi sawa.
Nimepaona. Hifadhi hapa mama mdogo wako Ailati pazuri. Niko chewise huko. Shtue mamkwe. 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 Amka.
Mwanangu, Shadida. Shadida.
Tulia basi, tulia mamkwe, tulia.
Nimerudi mama.
Umerudi mwanangu. Mwanangu.
Niko hapa mama. Ndiyo mama.
Umerudi mwanangu.
Nimerudi mama. Lakini hailati mama.
Ailati kafanya nini? Eh? Ailati kafanyaje baba?
Ailati Shemshenga.
ASUMANI KIBAKA, kiboko wa mbio, tani akipita, watu vilio, Hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Somali. Hata